الحمد لله، الحمد لله المذكور بكل لسان المشكور على كل حال، خالق الخلق ليعبدوه، مظاهر الحق لهم ليعرفوه، يسر لهم الوصل إليه وإلى دار كرامته ليعلموا بذلك وليرجوه ويخافوه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وأصحابه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ويقول تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Namsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwenye kutajwa na kukumbukwa na kila ulimi wenye kushukuru kwa kila hali. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye muumbaji wa viumbe na hakuna malengo ambayo amewaumbia wanadamu na majini isipokuwa ni malengo ya kumwabudu. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amedhihirisha haki kwa waja wake, akadhihirisha haki kwa viumbe wake ili waweze kumfahamu na kumwelewa. Ameweka uwepesi Allah subhanahu wa ta'ala wa kuweza kumfikia, na akaweka wepesi Allah subhanahu wa ta'ala wa kuweza kuifikia dara karamatihi, kuweza kuifikia nyumba ya karama zake. Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea wanadamu wepesi ya alamu, kupitia wepesi huyo waweze kufahamu na wajue wamuokope Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika liyarjuhu, na wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Nashahidia ndugu zangu waumini ya kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye yapaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika nashahidia ya kwamba kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee kipenzi chetu, mwombezi wetu, kiburudisho cha macho yetu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale ambao tutaufuata mwenendo wa mtume na maswahaba mpaka siku hiyo ya malipo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nasi kuwa miongoni mwa hao. Ibadallah, ndugu zangu waumini, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu ani taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliotangulia Allah aliwahusia kumwogopa. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, waliotangulia kabla yenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia, na nyinyi pia anakuhusieni. Ahlul kitabi Allah aliwahusia, Mayahudi na Manaswara Allah aliwahusia kumwogopa, kadhalika na nyinyi mnahusiwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna salama, hakuna kunusurika, hakuna njia nyingine zaidi ya kumwogopa na kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, hotuba yetu ya leo ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislam, katika utajo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo ambako utapata utulivu wa nafsi yako, ndiko ambako utapata kutulizana kwa roho yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka utajo wake ili wanadamu tupate ibada, miongoni mwa ibada rahisi sana, miongoni mwa ibada nyepesi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea utajo wake, akatuwekea kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatuwekea Allah kumtaja. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Baqara aya yake ya 152, Allah anasema fadhkuruni adhkurukum, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nitajeni enyi wanadamu, nitajeni na mimi nitakutajeni, nikumbukeni na mimi kadhalika nitakukumbukeni. Mkinitaja bila shaka nami nitakutajeni, na mkinikumbuka bila shaka nami nitakukumbukeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala Akamaliza akasema washkuruli, na mnishukuru. Na kupitia dhikrullah, kupitia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kumshukuru. Njia nyepesi ya kumshukuru Allah ni kumtaja, ni kukaa mtu unamdhukuru, ni kukaa mtu unamkumbuka. Kisha akamaliza akasema wala takfurun, wala msinikufuru, wala msinipinge enyi wanadamu, msizikatai neema zangu, msipingi maamuzi yangu ambayo mimi Mola wenu nitayaamua, msiyakatai wala mkayapinga. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi ya kwamba tukimkumbuka naye atatukumbuka. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Suratul Ahzab aya yake 41, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mmeibeba imani, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhikran kathira, utajo uliokuwa mkubwa, utajo uliokuwa wa zaidi, kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo yaliyotakikana kuyazunguka maisha ya Muislamu, utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mara kuzingatia na kufahamu ya kwamba yalazimika kwa Muislamu kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu katika kuwataja wale wenye sifa nzuri miongoni mwa Waislamu, alipowaita Waislamu waaminifu wanamume na Waislamu waaminifu wanawake, Allah mwishoni mwa aya ambayo inapatikana katika Suratul Ahzab aya yake ya 35, Allah alimalizia kwa wale ambao ni wenye kumtaja, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat. Allah akamaliza akasema, na wale wanamume ambao wananitaja mimi sana Mola wao, na wale wanawake ambao wananitaja mimi Mola wao sana, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wale wanaomtaja Allah kwa wingi, wanamume kwa wanawake, wanaomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wanaishi kwa utajo wa Allah, maisha yao yamezunguka kunako dhikri, maisha yao yamezunguka kunako kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hao bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia nini? Akasema Allah, a'adda Allahu lahum maghfiratun, hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Hawa ambao wanamtaja Allah sana, hawa ambao wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamume kwa wanawake, Allah anasema nimewaandalia msamaha na waahidi kuwapa msamaha wangu, nitawapa na nini? Wa ajran azima, nitawapa na ujira ambao uliokuwa mkubwa. Ibadallah, ndugu zangu waumini, aya ambazo zinatuhimiza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Hatuwezi kuzisoma zote tuzimalize katika hutuba, bali tutatosheka na aya hii ya mwisho, kisha tuingie kuna kuadila miongoni mwa hadithu au miongoni mwa ahadithu nabawiya katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika Suratul A'raf. Aya hii pengine ikawa ndio ya mwisho katika hutuba yetu. Ndani ya Suratul A'raf anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl bilghudwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, namtaje Mola wako moyoni mwako kwa unyenyekevu, mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na utulivu na adabu, kadhalika wa khifatan, na umtaje kwa kumuogopa, kwa uoga. Utakaposikia limetajwa jina la Allah, uhisi uoga nafsini mwako, usioni kwamba ni kitu cha kawaida, usioni kwamba ni rafiki yako au pengine ni jamaa yako. Uelewe huyu ndiye muumba, huwa al-khaliq, yeye ndiye muumba, wa huwa mudabbiru kullu al-ashya, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anaendesha mambo yote. Usifikiria kwamba linapotajwa jina la Allah ukaona kwamba wewe hichi kitu ni kitu cha kawaida, au ukamuona kwamba huyu ni mtu wa kawaida kama rafiki au mtu yoyote yule. La, utakaposikia ametajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uelewe ya kwamba ametajwa muumbaji, ametajwa Mola wako, ametajwa yule aliyekuumba wewe, akakuweka duniani, akakuruzuku, akakupa afya, akakupa nguvu. Akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usichukulii simple Muislamu. Leo kam minal muslimina wal muslimat, wangapi leo miongoni mwa Waislamu ukiwaambia jamani, Allah Allah, jamani acheni hivyo bana, Allah acheni, unawatajia Allah, wanakuambia tutolewe mambo ya Allah hapa, tutolewe vitu ya Allah Allah hapa. Anayasema mtu bil istihzai, kwa mzaa na kejeli, anayaongea bila kufikiria.
Mtu anakuambia tolewe vitu vya Allah, au unamwambia bana Qur'ani inasema hivi, toa wewe maqur'ani yako hapa. Haya ni maneno yetu sisi Waislamu Waswahili, ndo maneno yetu haya. Tazama watu walioibeba dini, wale ambao wameingia katika Uislamu wanamheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Wale ambao ni waingia dini, wallahi wanamheshimu Allah, wana mapenzi ya Allah. Lakini sisi ambao pengine dini ndio tumezaliwa ndani yake, tunaona tu kwamba Allah ni vitu tu vya kawaida, yani Uislamu, Qur'ani, Qur'ani, mtume, mtume, tunajionea ni mambo tu ambayo ni ya kawaida. Akasema bilghuduwi wal asal, umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi pamoja na jioni. Kadhalika wala takun minal ghafilin, wala usiwi katika watu ambao watakuwa ni wenye kughafilika, watakuwa ni wenye kusahau kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana usiwi katika watu ambao watasahau kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi ambayo inatoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, Allah amridhie, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuonesha sasa watu wanaomtaja Allah nafasi yao katika umma, watu ambao wanamkumbuka Allah, watu ambao wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana nafasi gani katika umma. Isikilize hadithi hii, ameipokea al-Bukhari wa Muslim kwa nambari 6407 na Muslim akaipokea kwa nambari 709, 779. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit, mfano wa mtu ambaye anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano wa mtu ambaye anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano gani? Ni mfano wa mtu aliyekuwa hai, mtu ambaye ana uhai, anapumua, yuko sawa, mwanadamu kamili, afya iko vizuri. Huyu ndiye amefananishwa na Mtume kwamba ni mtu mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu ambaye hamtaji, Mtume akasema walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule ambaye hamtaji Allah, hamkumbuki Allah, hamdhukuru Allah, mathalul hayy wal mayyit, mfano wa huyu wa kwanza anamtaja Allah, huyu yuko hai, na yule ambaye hamtaji Allah, hamkumbuki Allah, Mtume akasema kalmayit, huyo ni kama maiti ambayo iko duniani inatembea. Mtu ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye maisha yake anayaishi bila kuwepo na dua, bila kuwepo na adhkar mbalimbali za maisha, dua za kulala, dua za kuamka, dua za kula, dua za kunywa, dua za kuvaa, dua za kuvua nguo, dua za kuingia msikitini na kutoka, dua za kuingia chooni na kutoka. Haya ndio maisha ya Muislamu. Dua mpaka Uislamu weka dua ya mtu kujamiana na mke wake. Wangapi hapa miongoni mwetu ambao huwa tunakumbuka kusoma dua pale ambapo unataka kuingiliana au kufanya kitendo cha ndoa na mke wako? Wangapi miongoni mwetu ambao huwa tunakumbuka dua? Maisha ya Muislamu yajengeke kwa kumtaja na kumdhukuru na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakatuambia afdalu dhikri, dhikri bora Waislamu, utajo bora Waislamu ni kufanya nini? Fahuwa tilawati alquran, dhikri bora ni kuisoma Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo dhikri ya kwanza. Hakuna dhikri ambayo inazidi kusoma kitabu cha Allah ambacho ni kitabu cha Qur'ani. Qur'ani ndio dhikri namba moja. Qur'ani ndio tasbihat namba moja ambayo inachukua nafasi ya kwanza ni Qur'ani, waja wa Allah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Fatir aya yake 29, Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, una siku ngapi hausomi Qur'ani? Una siku ngapi Muislamu hausomi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Una siku ngapi haufunui karatasi za kitabu cha Mwenyezi Mungu? Haupitii aya za Qur'ani? Una siku ngapi ibadallah? Anasema Allah, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanaisoma Qur'ani, wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala. Sikiliza haya mambo yanavyokuja. Wale wanaoisoma Qur'ani moja, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala mbili, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa katika yale tuliyowapa kwa siri na kwa dhahiri. Anasema yarjuna, Allah anasema yarjuna tijaratan lan tabur, hao ndio ambao wametegemea biashara isiyohomba. Biashara isiyohomba Waislamu, hakuna biashara isiyohomba isipokuwa hizo biashara tatu: Biashara nyingine zote zitahomba, parsela itahomba, nyumba ambayo umejenga pengine ikahomba, maduka, mabiashara, magari, kadhalika, kila unachokiona ni katika biashara za kidunia zinaweza kuhomba, lakini hizi biashara tatu hazina hasara, hazina ruhombo. Waislamu, innal ladhina yatluna kitab Allah, wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika yale tuliyowapa, wakashika mifukoni wakatoa sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri, wanatoa sadaqa. Anasema Allah, yarjuna tijaratan lan tabur, hao ndio ambao wametarajia biashara isiyohomba, wametarajia biashara ambayo haina kuhasirika, wale ambao wanayafanya hayo mambo matatu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatuambia, waqala alayhi salatu wassalam, ala unabbiukum bikhairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'uha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi adh-dhahabi wal waraq wa khairun lakum min an talqu aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Faqalu bala ya Rasulullah, qala dhikrullahi ta'ala. Isikilize hii hadithi Muislam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, niwaambieni Waislamu, anatuambia sisi umma wake habari ambayo ni ya matendo yenu yaliyokuwa bora, niwaambie habari ambayo ni ya matendo yenu yaliyokuwa mazuri na ambayo ni matendo masafi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika ni matendo ambayo ni ya juu, ukiyafanya yatakupandisha daraja, ukiyafanya yatakupa cheo, yatakuinua, na ambayo ni bora zaidi ya kutoa dhahabu na fedha. Matendo ambayo ukiyafanya yanazidi mtu kujitolea dhahabu na ukatoa na fedha. Sikiliza haya matendo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, na hayo matendo ni bora kuliko jihadi. Hayo matendo ambayo mkiyafanya ni bora kuliko kukutana na maadui tukawapiga shingo zao na wao wakatupiga shingo zetu. Mtume anasema hayo matendo ni bora zaidi ya sadaka, ni bora zaidi ya jihadi, ni bora yanamuinua mtu daraja, ni bora yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mazuri, yametakasika hayo matendo. Wakasema maswahaba, qalu bala ya Rasulullah, tuambie ewe Mtume, tufahamishe ewe Mtume, ni matendo gani? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhikrullahi ta'ala, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtaja Allah ni zaidi ya jihadi, kumtaja Allah ni zaidi ya kutoa sadaka, mafedha na madhahabu. Kumtaja Allah unainuliwa daraja Muislamu. Ukimtaja Allah, Allah anakupandisha cheo, Allah anakuweka juu kwa sababu ya dhikri ambazo unazifanya. Leo unaona watu wanainuliwa vyeo, unaanza kuleta maneno, hawa ni aje? Huyu mbona anakuwa mheshimiwa, mheshimiwa? Hey, huyu anaishi na dhikri, huyu anaishi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. We hauna cha dhikri, dhikri yako mipira, dhikri yako siasa, dhikri yako wewe mambo ya kidunia, dhikri yako wewe kuongelea mambo yasiyokuwa na faida. Lakini huyu anaishi na subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Huyu anaishi na dhikri, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Huyu anaishi na dhikri, lazima utamuona yuko tofauti na wewe. Kisha baadaye utaleta maneno yale Waswahili wanasema longolongo. Ibadallah, wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Isikilize hadithi nyingine kutoka kwa Abi Huraira. Kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo imepokea al-Imam Bukhari kwa nambari 6406 na akaipokea al-Imam Muslim kwa nambari 2072. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ana inda dhanni, na hii ni hadithi al-Qudsi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu Allah ta'ala, anayezungumza ni Mwenyezi Mungu, ana inda dhanni abdi bi, hakika mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu kwangu, wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko naye mja wangu akinitaja, na mimi niko pamoja naye. Fa in dhakarani fi nafsihi, akinitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi Allah nitamtaja kwenye nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala, na akinitaja katika kundi la watu, Allah anasema dhakartuhu fi mala khairun minhu, na akinitaja katika kundi la watu, na mimi nitamtaja katika kundi bora kuliko hilo alilonitaja. Wa in taqarraba ilayya shibra, na akinisogelea mimi kwa paa moja, taqarrabtu ilayhi dhiraa, na mimi nitamsogelea usawa wa dhiraa. Na anasema wa in taqarraba ilayya dhiraa, Na akinisogelea mimi usawa wa dhiraa moja, taqarrabtu ilayhi baa, na mimi nitamsogelea usawa wa kunyoosha mkono hadi kwenye kifua. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in atani yamshi, akinijia mimi anatembea. Ukimwendea Allah unatembea. Allah anasema ataituhu harwala, mimi nitamjia kwa mwendo wa haraka haraka. Maana yake haimaanishi kwamba Allah atatembea, la, bimaana Allah anakuonesha kwamba ukimsogelea kwa mwendo wa kawaida unajipeleka kwake, yeye atakupokea kwa haraka, atakufanya wa kwake kwa haraka. Sikiliza Muislamu, katika kumtaja Allah ndiyo roho zinatulia. Ukimwona mtu yuko na wasiwasi, nafsi haijatulia, anawaza sijui riski, maisha, kila kitu cha kinakusumbua kwenye kichwa chako, rudi kwenye dhikri, utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi itatulizana Muislamu, nafsi yako itapoa, lakini sharti urejee kwenye kumtaja nani? Kwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza, Allah anasema katika sura Ar-Ra'd, aya nyingine tumechomeka hii, katika aya 28 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu, wale ambao walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zinatulizana roho zao kwa utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Sikiliza Muislamu, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo roho zinatulizana. Bimaana ukimwona mtu ana wasiwasi, ukimwona mtu ana mashaka, ukimwona mtu ana hofu, roho haijatulia, bado yuko kwenye wasiwasi wa maisha, elewa huyu hana dhikri, huyu hamtajaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu hamkumbukagi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ukiwa na wasiwasi wa maisha, una hofu ya maisha, ya Allah, nikitolewa kwenye hii kazi basi nakwisha, nakufa, ya Allah, nikinyang'anywa huyu msikiti basi nimemalizika. We hauna dhikri, hauna utajo, hauna ukumbusho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laiti ungejua kwamba unamtajaga Allah na Allah yuko na wewe, hauwezi kuwa na hofu ya maisha Muislamu, hauwezi kuwa na hofu ya maisha. Ibadallah, katika hadithi ya Abdullah ibn Busrin radhiyallahu ta'ala anhu, msikilize ujamaa, anna rajulan, kuna mtu mmoja alienda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqala, huyu jamaa anaenda kwa Mtume. Hii hadithi ni hadithun sahih, inapatikana katika sahihi ya Sunan Tirmidhi ya Sheikh Albani. Katika Sunan Tirmidhi ya Sheikh Albani hii hadithi inapatikana, ameileta kwa nambari 2688. Hadithun sahih, hadithi haina shaka wala mchanga. Anasema huyu jamaa anakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, akafika akamwambia, ewe Mtume wa Allah, inna sharaya alislam qad kathurat alayya, ewe Mtume, sheria za Uislamu kwangu zimekuwa nyingi, sala, funga, hija, sadaka, nini, vimekuwa vingi kwangu ewe Mtume. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, ewe Mtume, naomba unambie kimoja tu chenye kitakuwa chepesi. Hivi sio kwamba naviacha, niambie kingine ambacho kitakuwa chepesi kwangu, nitaishi nacho, nitadumu nacho. Faqala alayhi salatu wassalam, yasikilize majibu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamwambia la yazalu lisanuka rutaban min dhikrillah, ewe ndugu yangu, ewe rafiki yangu, unasema sala nzito, sijui haya yamekuwa mengi, basi nakupa kimoja chepesi, ulimi wako uendelee kuwa rutuba, yani usiwi, yani sio usiwi mkavu, ulimi wako uendelee kujaa mate katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Nani kati yetu ambaye mdomo wake ushagajaa mate kwa ajili ya kumtaja Allah? Bali mdomo unajaa mate kwa habari za uongo tu, scroll scroll, uswahili uswahili, mtu akikutazama sura yako anaona tapeli tapeli, bandi bandi, mwizi mwizi, hauna cha dhikri, hauna cha ibada. Mtume akamwambia ujamaa, ulimi wako usichoki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yasikilize haya maneno wallah. Na hata ukisoma Qur'ani kama tulivyosoma, dhikri nzuri ni Qur'ani. Ukisoma Qur'ani wallahi unaandikiwa kila herufi thawabu, kila herufi unaandikiwa thawabu 10. Na Mtume akasema la aqul, wala mimi sisemi alif lam mim harf, alif lam mim kwamba ni herufi, la, bali alifun harf, harfun wa lamu harfun wa mimun harfun. Alifu ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi. Ukisema tu alif lam mim una thawabu 30, kila herufi moja 10 10 10. Tunashindwa wapi Waislamu? Tunashindwa wapi Waislamu? Wakati kuna ibada nyepesi za kujirundia mathawabu, ibada nyepesi za kujirundia na kujikusanyia maujira na mathawabu, lakini bora mtu azungumzie Coupe d'Afrique des Nations, Bora mtu azungumzie Champions League, bora mtu azungumzie Barcelona wa Madrid. Wama adhira kama Barcelona wa Madrid. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatueleza jinsi gani mtu utapata faida kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii ambayo ni hadithun sahihun kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Ndio hii tumeisoma, kila herufi ya Qur'ani inaandikiwa ujira wa thawabu 10. Ni hadithi ambayo inapatikana katika Sahih Sunanu ya Tirmidhi ambayo ni ya Sheikh Albani na ameileta kwa nambari 2327. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, fa inni usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a. Na kuhusieni waja wa Allah kwa mara nyingine nikihusiana nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Ndugu zangu waumini, tukimalizia hutuba yetu ya leo, waqala sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya mwisho kabisa, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man qa'ada maq'adan laka yadhkuru Allah fihi kanat alayhi min Allah tara wa man ittaja'a madja'an lam yadhkuru Allah fihi kanat alayhi tara. Anasema Mtume, yoyote ambaye atakayekaa kwenye kikao ambacho hawamtaji Mwenyezi Mungu katika hicho kikao, aelewe ya kwamba ana dhambi. Na yoyote ambaye atalala sehemu yoyote ile kisha asimtaji Allah subhanahu wa ta'ala, aelewe ya kwamba ana dhambi. Wakati atainuka, umelala sehemu, wakati wa kuinuka kwako usimtaji Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na wewe elewa kwamba una dhambi. Na Mtume akasema sehemu nyingine, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusalli ala nabiyihim illa kana alayhim tarra. Mtu yoyote mwenye atakaa, watu wote watakaa, wanakaa katika kikao, hawamtaji Allah, hawamsalii Mtume, waelewe ya kwamba wana dhambi, wako wanachuma madhambi kwenye kikao chao. Na Mtume akasema, fa inshaa, Allah akitaka adhabahum, atawaadhibu, wa inshaa, na Allah akitaka ghafara lahum, atawasamehe. Hapo sasa ni maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini lazima Muislamu tuwe ni watu wenye kumtaja Allah? Na hata wakati wa kumaliza kikao, tumekaa kwenye kikao tunataka kunyanyuka, kikao kimalizike, Mtume anasema tumtaje Allah. Tukinyanyuka bila kumtaja Allah, tutafanana na nini? Tutakuwa tumefanana kama mizoga ya punda. Hadithi sahihi, Mtume anasema ma min qaumin yaqumuna min majlisin, hakuna watu wote ambao watasimama katika kikao walichokaa, la yadhkuruna Allah fihi, wasimtaji Allah wakati wa kumaliza kikao, illa qamu an mithli jifati himar, yani mtasimama kama mfano wa mizoga ya punda. Yani mnanyanyuka mnaenda, lakini mnaenda mmefanana mizoga ya punda. Kwa nini? Mmemaliza kikao, hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana lahum hasaratun, na watakuwa wamenini? Wamepata hasara na kujuta kwa kukosa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, min fawaidu dhikrillahi ta'ala, wallahi kumtaja Allah kuna faida sana. Sikiliza chache tu ili tufike tunafunga hotuba yetu. Moja, ukimtaja Allah, Allah anakukumbuka. Mbili, ukimtaja Allah nafsi yako inapata utulivu. Tatu, ukimtaja Allah, Allah anakuwa karibu na wewe. Nne, ukimtaja Allah, Allah anakupa uhai. Mtume alisema mfano wa mwenye kumtaja Allah na asiyemtaja ni mtu hai na maiti. Wewe ukimtaja Allah wewe uko hai, na kama haumtaji wewe ni maiti, maiti inayozunguruka duniani. Tano, ukimtaja Allah unasamehewa madhambi yako hata kama yatakuwa mfano wa povu la bahari, zabadil bahar, unasamehewa. Sita, ukimtaja Allah nafsi yako inalainika, unakuwa na roho laini, yani itakuwa ngumu, nafsi ambayo isiyosikia mawaidha, nafsi ambayo imekaidika, nafsi ambayo haitaki kuelewa. Ukiwa na utaji wa Allah nafsi italainika. Kadhalika Ukiwa na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, unafunikwa na malaika, unapewa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, unapata kadhalika utulivu katika nafsi yako. Kwa nini? Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni faida Waislamu, na miongoni mwazo ukimtaja Allah, dhikri inamkimbiza sheitani. Ukiwa unafanya dhikri, sheitani hata kuaga karibu yako, inakupa uelewa. Ukifanya dhikri unakuwa mtu mwelewa wa mambo ya dini, unaelewa. Na dhikri ni ibada nyepesi, haiombi udhu Waislamu, haiombi kuelekea kibla. Dhikri haiombi kuelekea kibla, haiombi sijui udhu, haina masharti yoyote yale. Lakini ukiifanya na udhu ni bora. Ukifanya dhikri na udhu ni bora zaidi. Lakini hata hauna udhu, kufanya dhikri sio kosa. Hata mwanamama ambaye yuko kwenye siku zake kufanya dhikri anafanya ibada nyepesi Waislamu, na ni dawa inatibu maradhi ya nafsi. Dhikri, hawezi kuwa mtu wa kiburi kiburi, hawezi kuwa mtu wa kuletaleta zogo zogo na vurugu. Uko na dhikri, hautakuwa mtu mkaidi. Uko na dhikri, unashauriwa usikii, unakatazwa uelewi, unaelekezwa hautaki kuelekea, unaambia bana kheri ni hii, hautaki. Wewe unaamua tu shari shari, fire fire, na mimi na kakundi kangu nitakapanda hapa, tutarushiana vumbi. Wewe roho yako ni ngumu kama jiwe. Ndugu zangu waumini, dhikri ina faida kubwa sana, itakusaidia kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, itakuweka karibu na Allah. Dhikri, Mtume alisema nuru laka fi dunya, dhikri ni nuru duniani, wa fi qabrika, na ni nuru kaburini mwako. Dhikri Waislamu, dhikri ni nuru yaumul qiyama, siku ya kiyama dhikri ni nuru kwako, na itakuweka mbali. Dhikri itakuweka mbali na uongo uongo, usutwa usutwa. Dhikri itakuweka mbali na kutetateta, unatetateta watu, utamteta mtu huko unamtaja Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mtu anakuletea habari bana, samani bana, niko kwenye dhikri, niko kwenye ibada. Tunawateta watu kwa nini? Hatuna muda wa kufanya dhikri, hatuna muda wa kumtaja Allah. Ndio maana tunaongea uongo, tunateta, tunachonganisha, tunazua, tunadanganya, tunazingishia. Kwa nini? Hatuna dhikri. Maulimi yetu ni uescrow tu, uongo, utapeli, kuchonganisha, kuvunja ndoa za watu, kukaidika, kuhamasisha watu kwenye mabaya. Msikubali, msikubali nitolewe, piganeni kwa ajili yangu. Watu wanakuja tu, hauna cha dhikri. Wewe maneno yako ni propaganda tu za kuleta zogo na disorder. Mungu atunusuru na atuwekee pesa. Ibadallah, اعلموا أنكم في يوم الجمعة يوم عظيم، وقد أمركم الله سبحانه وتعالى بالصلاة والسلام على النبي الكريم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. امتثالا بأمر الله وحبا برسوله نقول: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم، وعن ستة المبشرين بالجنة، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونماهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة مهتدين، غير الضالين ولا مضلين ولا فاتنين ولا مفتونين ولا مغيرين ولا مبدلين يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.